Mtazamaji, tumerejea na kama unajiunga nasi, hii ni TUMAINI_Habari na tunasonga mbele na TUMAINI_Habari tukielekea huko mkoani Arusha. Tatizo la upungufu wa damu limekuwa changamoto katika vituo vya afya mbalimbali hapa nchini. Wasanii wa sanaa ya uchekeshaji jijini Arusha wamejitokeza na kuanzisha kampeni ya uchangiaji damu salama ili kuokoa wagonjwa wanaopoteza damu nyingi kwenye ajali na akina mama wanaojifungua. Mwandishi wetu Teddy Kilanga kutoka huko mkoani Arusha ana ripoti zaidi.
Kampeni hiyo inayofahamika kama Changia Damu na Katarina iliyoanzishwa mwaka 2021 imetoa damu zaidi ya chupa 100 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, ikiongozwa na Rosemary Masawe ambaye ni mwenyekiti wa kampeni hiyo.
Na leo tumekuja Mount Meru, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, tumekuja kuchangia damu pamoja na timu yangu, na hii ni mara yetu ya tano toka tumeanza zoezi letu la kuchangia damu mwaka 2021. Hii kampeni ya Watanzania wote, ila inahamasishwa na msanii. Lengo langu mimi ni kuhamasisha watu kuchangia damu, na sio waje na mimi tu, lakini mtu hata huko aliko ana uwezo wa kwenda kusema anahitaji kuchangia damu, kwa sababu sio Arusha tu anahitaji damu, Tanzania nzima watu wote wanahitaji damu.
Na kwetu sisi tunaona umuhimu, tunafanya hivi kwa ajili ya kusaidia jamii, na ndio maana tumekutana hapa, na ni zoezi ambalo limeelezewa kwa mapana, zoezi ambalo ni endelevu. Kwa hiyo kwa upande wangu nafurahi kwa sababu kadiri ambavyo siku zinaenda tunapata watu wengi, tunaungana, nguvu inakuwa kubwa. Naamini pia jamii itapata uelewa mkubwa zaidi huko tunapoenda kuhusiana na zoezi hili, kwa sababu mwanzo kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa, uelewa wa watu kidogo ulikuwa ni uko chini kuhusiana na swala la kutoa damu.
Naye mratibu wa damu salama wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru na mtaalamu wa maabara Gladness Liza amesema kuna uhitaji mkubwa wa damu kutokana na wingi wa wagonjwa, hivyo wananchi wanapaswa kujitokeza katika kuchangia damu ili kuokoa uhai wa wengine.
Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri na tunaamini mpaka zoezi kuisha jioni tutakuwa labda na chupa zaidi ya 100. Katika hospitali hii changamoto ya damu ipo kubwa kwa sababu wahitaji ni wengi, hasa ukiangalia kwamba hii ni hospitali ya mkoa. Wagonjwa hata wanapopata changamoto katika hospitali za wilaya wanawaleta hapa na dispensary mbalimbali. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa sana wa damu, na kwenye hospitali hii matumizi yetu ya damu kwa mwezi ni chupa 400, na sasa tunaweza kukusanya chupa kati ya 250 hadi 350. Kwa hiyo tuna upungufu.
Kutoka hapa mkoani Arusha, Teddy Kilanga, TUMAINI_Habari.
Serikali mkoani Tanga imeendelea kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji hasa wa viwanda ili kuirudisha Tanga ya viwanda ambapo itakuwa chachu na uchumi wa taifa na kuongeza ajira kwa Watanzania walio wengi. Dominic Maro ana undani wa taarifa hii kutoka huko mkoani Tanga.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba katika ziara yake ya kutembelea viwanda mbalimbali mkoani hapa.
Tumeweka mazingira mazuri kwa ajili ya kuvutia wawekezaji na moja ya matokeo hayo ndio uwekezaji huu ambao kiwanda hichi cha kipekee katika Afrika Mashariki, na katika Afrika viko viwili tu, kiwanda hiki na kingine kiko South Africa. Zaidi ya hapo viko China, Ulaya hususan Italy na nchi zingine zilizoendelea. Nimpongeze sana mwekezaji kwamba kuja kuwekeza katika mkoa huu wa Tanga, kuwekeza Tanzania kwa kuwepo kwa kiwanda hichi. Lakini pia nimeridhishwa na maendeleo ya kiwanda hichi kwa sababu wako kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kuanza uzalishaji, kama tulivyoshuhudia pale kwamba wako kwenye majaribio ya kutengeneza kadi hizi za kimtandao, electronics card, ambazo kama tulivyoziona za NIDA, kama tulizoziona driving license na kadi kama hizo. Kwa hiyo uwepo wa kiwanda hichi itakuwa ni moja ya jitihada za Mheshimiwa Rais katika ujenzi wa viwanda kutengeneza ajira kwa Watanzania.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow amesema uwepo wa viwanda hivyo ndani ya jiji la Tanga vitasaidia kuwanufaisha wananchi katika swala zima la upatikanaji wa ajira na kuongeza mapato ya serikali.
Tunamshukuru sana mwekezaji kwa kulichagua eneo la Tanga jiji na eneo la mkoa wa Tanga kuwekeza kiwanda chake.
Ni fahari kwanza kwa jiji la Tanga, ni fahari kwa mkoa wetu wa Tanga. Lakini kikubwa zaidi, ajira zitakazopatikana hapa, hizi ajira 150, tunaamini 2/3 ya ajira hizi zitawanufaisha watu wa Tanga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaamini watu wa Tanga watapata ajira, hilo la kwanza. Lakini halmashauri ya jiji la Tanga itapata service levy, hilo ni kitu cha pili. Lakini serikali yetu pia itapata revenue kulingana na mapato yatakayopatikana hapa. Kwa hiyo TRA itakusanya mapato.
Naye mmiliki wa kiwanda cha kutengeneza kadi za kielektroniki na vocha Rashidi Liemba amesema kiwanda hicho kitakapoanza rasmi kazi kitaweza kutoa ajira kwa Watanzania wengi huku kuiletea taifa fedha za kigeni.
Hichi kiwanda ndio kwanza kinaanza, lakini kitakuwa na ajira sio chini ya watu 90. Lakini kikubwa zaidi, kiwanda hichi kitaleta hela nyingi za kigeni, kwa sababu biashara kubwa tunaoifanya tunapeleka hela zetu nchi za nje kununua vitambulisho, kununua kadi za NIDA, kununua kadi za benki, lakini sasa hivi tunatengeneza kwenye nchi yetu. Kwa hivyo huu ni ufahari kwetu sisi.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 25 aliyefahamika kwa jina la Halima Msengi amekutwa amefariki dunia katika shamba la migomba huku mwili wake ukiwa umeharibika katika mtaa wa Elimu huko mkoani Geita, huku chanzo cha tukio hilo kikielezwa kuwa mwanamke huyo amejiua baada ya wazazi wake kumkatalia kwenda jijini Dar es Salaam. Taarifa na Maduka Joel kutoka huko mkoani Geita.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema mwili wa mwanamke huyo umegundulika katika shamba la migomba baada ya kuoza na kuanza kutoa harufu mbaya, hali ambayo iliwasukuma wananchi hao kwenda kuangalia na kukuta mwili wa mtu huyo.
Na baada ya kupita njia hii nikaona watu wamejazana. Baada ya kuona wamejazana, ikabidi nisogee kwenye tukio lenyewe nione kwa nini watu wamejazana sehemu kama hii. Baada ya kusogea sehemu hiyo ya mrundikano wa watu, nikakuta kuna tukio, kuna binti inasemekana alikunywa sumu akafariki.
Hata hivyo nimejifunza kitu. Unajua likitokea tukio kama hili mtoto ameshapotea, cha kwanza ni kuwashauri watoto tulionao kuwa nao karibu sana sana, kuwasihi wasijichukulie sheria mkononi. Kwanza binti kama huyo ameshaliza wengi sana sana, mlengo anaacha mtoto mdogo ambao ni maumivu, unaweza kujikuta hata ndoto zake za baadaye zinakomea njiani kwa sababu ya mama yake kufanyaje, kujiua kabla ya wakati.
Ndugu wa marehemu akiwemo mama mzazi wamesema baada ya kumkatalia kwenda Dar es Salaam na mtoto wake alitoroka nyumbani na kwenda kunywa vidonge vya usingizi ambavyo alikuwa akivitumia anapopatwa na changamoto ya kifafa, ambapo inadaiwa kuwa huenda ndiyo ikawa chanzo cha kifo chake.
Sawa, yeye alikuwa na hizo tabia, lakini hata kuna kipindi mwaka jana penyewe na ili neno la kujiua alikuwa analitamka sana mdomoni mwake. Ukikosana tu kidogo, mimi nakuja nijiue hivyo hivyo. Kwa hiyo yani ukionekana na mkanya ilikuwa inaonekana kama vile unamfokea. Kwa hiyo sometimes kwa tunamwacha tu, anaweza akaamka asubuhi akaanza kufoka, mnamwangalia tu.
Huko chini. Nikakimbia na mtoto huyo, nikaenda kwa mwanangu kule, nikampeleka kule kwa mwanangu. Nikampa kijana mmoja, akampeleka yule mtoto kule. Alipompeleka mtoto kule, akaanza kukurukasha huyo mjukuu wangu, kama anataka kuwapiga mama zake. Kukurukasha, naomba mtoto wangu, naomba mtoto wangu, naomba mtoto wangu, naomba mtoto wangu. Sasa baada ya hapo wakaja wazee wamoja hivi wa kabila ya nyumbani kwetu.
Afisa mtendaji wa mtaa wa Elimu ulipokutwa mwili wa marehemu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba jeshi la polisi lilitoa kibali cha mwili huo kuzikwa kwa kuwa ulikuwa umekwisha kuharibika vibaya, huku diwani wa kata ya Nyankumbu John Lunyaba akielezea chanzo cha tukio hilo.
Taarifa niliyoipata kwa awali ilikuwa kwamba binti huyu amejinyonga. Nikachukua jukumu la kufika kwenye tukio. Baada ya kufika kwenye tukio pale, niliongea na familia ya yule marehemu, ikajulikana binti huyu hakujinyonga bali aliondoka nyumbani toka Jumamosi. Taarifa walitoa kituoni. Baada ya kufika kwenye tukio pale, taarifa tuliwapa polisi, polisi walifika.
Na chanzo cha mgogoro huo, aliomba amchukue mwanaye aende safari amwache aondoke na binti yake, lakini mama yake akawa amemtishia.
Asante Maduka Joeli kwa taarifa hiyo ya masikitiko kuhusiana na kifo cha mwanamke huyo. Ripoti mbalimbali zinaonyesha kuwa ongezeko la vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto mara nyingi vinafanywa na watu wa karibu pamoja na familia. Hata hivyo, kesi za unyanyasaji huo zinamalizwa katika ngazi ya familia na kumwachia kovu kubwa mtoto. Hebu sikiliza kisa hiki kutoka kwa washirika wetu wa DW Kurunzi. Taarifa hiyo ya DW Kurunzi inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Nikusihi endelea kuwa pamoja nasi.